Jina naitwa Dr. Eliaichi Minja, daktari kitengo cha watoto katika hospitali ya Selian Lutheran Hospital iliyopo maeneo ya Ngaramtoni. Katika hospitali yetu hii katika kitengo cha watoto kuna huduma mbalimbali ambazo tunatoa. Kwanza kuna kitengo cha outpatient, wagonjwa ambao wanahudumiwa nje, na kuna kitengo cha inpatient ambao wagonjwa ambao wako serious wanaohitaji kulazwa. Na katika inpatient kuna imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambao kuna wale watoto ambao walioko chini ya siku 28 na wale watoto ambao walioko juu zaidi ya siku 28, ambao watoto ambao walioko chini ya siku 28 wana sehemu yao ya kulazwa, na watoto ambao walioko juu ya siku 28 nao wana sehemu yao ya kulazwa, ambapo kuna neonatal ICU ambao ndio watoto walioko chini ya siku 28 na ICU ambayo ya watoto walioko juu ya siku 28 pamoja na wodi ya watoto ambao walioko wakubwa kuliko kuanzia mwezi na kuendelea. Na lakini pia katika kitengo chetu hichi tuna madaktari wa specialist wa watoto, madaktari bingwa wa watoto wawili pamoja na registrar ambao ni medical doctor mmoja pamoja na intern ambao wako kwa ajili ya mafunzo. Lakini pia katika kitengo chetu tunahudumia watoto wa aina mbalimbali na pia wa classes mbalimbali, watoto wa magonjwa mbalimbali. Lakini katika kitengo chetu cha watoto walioko chini ya siku 28, katika wodi yetu tuna uwezo wa kulaza kuanzia watoto 12, lakini wakati mwingine tunalazimika kulaza watoto zaidi ya 12 kwa sababu unakuta wagonjwa ni wengi na wanaohitaji huduma ni wengi kulikoni capacity ya hospitali ya vitanda tulivyonavyo. Lakini pia tunalazimika kuwasaidia hivyo hivyo kwa vile tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma. Kitu kingine, kuna magonjwa ambayo ni yako zaidi sana kwa watoto walioko chini ya siku 28, ambao mojawapo kuna watoto njiti, kuna watoto ambao wanazaliwa na maambukizi au wamezaliwa nyumbani wakapata maambukizi, kuna watoto ambao wamezaliwa wakachoka, kuna watoto ambao wana manjano. Hizo zote ni huduma ambazo tunazitoa hapa kwetu kwa watoto walioko chini ya siku 28 kwa magonjwa. Hayo ni magonjwa kwa, lakini pia kuna magonjwa mengine ni magonjwa ya kurithi na magonjwa mengineyo ambayo wanazaliwa nayo watoto, magonjwa ya moyo, au wote tunahudumia na wana chumba chao special ambacho ni hiki hapa tulipo sasa. Kuna vifaa ambavyo tunavyo, kwa mfano kama mashine ambazo za oxygen, mashine za ambazo zinaitwa CPAP machine ambazo zinatumika kwa wale watoto ambao ni watoto njiti na watoto ambao waliokunywa maji, waliomeza maji. Lakini pia tuna madaktari bingwa ambao madaktari bingwa wawili wa watoto. Kwa hivyo vinaweza vikatutofautisha na wengine, japokuwa nimesema kwa wengine sifahamu sana utofauti wao nini, lakini hivyo ndio vitu tulivyonavyo. Changamoto zipo, lakini changamoto kubwa ni kwamba kwanza elimu ya wale wakina mama ambao wenye watoto wao. Unakuta yani elimu kuhusiana na jinsi ya kumkuza mtoto, wamama wengi hawana. Kwa hiyo unakuta labda mtoto ni ameumwa, amempeleka labda kwa, amemwanzisha kwanza madawa ya kienyeji, amemzungusha huku na huku huku na huku, anamleta mtoto tayari akiwa yuko very sick, akiwa anaumwa sana kiasi kwamba sasa kumsaidia yule mtoto aweze kuendelea na maisha yake inakuwa ni ngumu kidogo, lakini tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu na Mungu anatusaidia. Hiyo ndio changamoto ya kwanza, kwamba elimu ya kina mama kuhusiana na maradhi ya watoto inakuwa ni ndogo kiasi kwamba unakuta mtoto amehangaishwa sana pale anapoumwa na madawa ya kienyeji na nini. Lakini changamoto nyingine, vifaa vipo, lakini pia tuna uhitaji wa vifaa zaidi kwa sababu wingi wa watoto pia unaendelea kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa pia uhitaji, kwa mfano wa CPAP machine tunazo mbili, lakini tungepata nyingine zaidi na zaidi, kwa maana kuna wakati mwingine unakuta watoto wanahitajika ni wengi. Lakini changamoto nyingine ni KMC, Kangaroo Mother Care, kwa wale watoto ambao ni watoto njiti. Tungeweza kupata Kunahitajika chumba maalum kwa ajili ya wale mama akae na mtoto wake. Kuna stage ambayo mtoto njiti akifika anahitaji kukaa na mama yake, lakini kwa sasa hivi analazimika mama aje huku ambebe akiwa hapa hapa kwenye hichi chumba, lakini ingekuwa kuna chumba kingine ambacho ni special kwa ajili ya kangaroo mother care, mama anakaa na mtoto wake, ingekuwa vizuri zaidi. Changamoto nyingine ni unakuta labda za kiuchumi, unakuta labda mgonjwa umemtibu ndio sawa, amepona, sasa anatakiwa aende nyumbani, hana hela ya kuondokea, ya kulipa kwa ajili ya bili. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo pia ziko sehemu nyingine zozote zile. Mafanikio ni mengi kiukweli, na moja ya mafanikio ni hospitali kama hospitali imefanikiwa kuanzisha kitengo hichi cha watoto walioko chini ya siku 28 ambapo zamani ilikuwepo hakipo. Sasa hivi kina miaka 2 na trend ya watoto ya kulaza watoto pia inaongezeka. Yaani tunapata watoto kutoka referral kutoka sehemu mbalimbali, hospitali zinazotuzunguka jirani. Kwa kuanzisha kitengo hichi ni kitu kizuri na ni moja ya mafanikio. Lakini kitu kingine, mafanikio mengine ambayo tulioyapata ni hospitali pia imeweza kuwawezesha wakina mama wenye watoto kupata chakula cha mchana na chakula cha jioni kwa mama wote ambao wanalaza watoto wao hapa. Kwa mtoto akiwa amelazwa hapa hivi, mama anapewa chakula cha mchana na cha jioni bure. Na mafanikio mengine ni kuongezeka kwa madaktari ambao sana sana ni specialist. Mwanzo alikuwepo specialist mmoja, daktari bingwa mmoja, lakini sasa hivi tunao madaktari bingwa wawili na madaktari wengine wanazidi kuongezeka pia. Na hayo ni mafanikio ambayo naweza nikakumbuka nikaweza kusema, lakini mafanikio yako mengi. Nipende tu kuambia kwanza kwamba Watanzania kwamba niwakaribishe Seliani, sio kwamba niwaombee waumwe, hapana, lakini wakiumwe wakaribie Seliani, walete watoto Seliani, kuna huduma nzuri na pia kuna madaktari bingwa, kuna madaktari waliobobea kwenye swala la watoto na kuna vifaa pia ambazo vifaa vingine ambavyo tutawaonyesha baadaye. Kuna incubators kwa ajili ya watoto wa njiti kuanzia kilo 1, tuna nani CPAP machines ambazo pia zinawasaidia watoto. Kwa hiyo kuna vifaa na kuna huduma nzuri kuhusiana na nursing care, madaktari. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha, lakini pia hapa ni kitengo cha watoto ambao ni neonatal ICU, ni ICU ya watoto walioko chini ya siku 28, na kama mnavyoona kuna vitanda mbalimbali ambavyo vinalaza hawa watoto, lakini hizi mashine ni mashine za phototherapy kwa ajili ya watoto wenye manjano, zinatumika kutoa mwanga kwa ajili ya kumulika watoto ambao wenye manjano. Lakini hii pamoja na hii hapa, hizi ni incubator ambazo zinatumika kuwalaza wale watoto ambao ni njiti, ambao hawawezi kutengeneza joto lao wenyewe la mwili na kulimaintain hilo joto. Watoto wanalazwa mpaka watakapoweza kulimaintain joto lao. Lakini kuna hii hapa moja na mwenzake huyu hapa ambaye CPAP ni continuous positive airway pressure, inatumika katika kuproduce continuous airway pressure. Tofauti ya hii CPAP machine pamoja na hiyo concentrator ya kawaida, hii hapa hivi inaweza ikatoa oxygen pamoja na air. Kwa hiyo tunaweka kulingana na kiwango cha uhitaji wa mtoto, na kuna chati hapa nyuma kwa ajili ya kutuongoza ni kiasi gani kwa cha kuchanganya hii oxygen pamoja na air. Na kitu kingine tunayo hizi baby warmer ambazo pia zinatumika katika kwa wale watoto ambao wenye joto wamezaliwa labda wamepata baridi sana, tunawaweka hapa kwa ajili ya kuwapa joto, lakini pia inatumika kwa ajili ya resuscitation na vifaa vya resuscitation au kwa ajili ya kumsaidia mtoto labda ameshindwa kupumua. Viko kwa hapa vifaa vyote ambavyo vinahitajika.